Nataka kuongea mambo matatu. Ya kwanza naongea kuhusu Kasongo na mambo zake, ile ambayo alikuwa anaongea na ile ambayo anajaribu kuongea hapo KICC. Hapo inaitwa nini? Harambee House. Ya pili, nataka kuhusu mambo internal security ambayo iko na Professor Murkomen. Na ya tatu ni kuhusu hii mambo ya huyu bwana ambaye wameua ambaye anaitwa Albert Ochieng Ojwang. Wacha nianze na mambo ya Ojwang. Ya kwanza, ningependa serikali ya Kenya ielewe hivi. Sisi tulienda shule na tulisoma. Kiwango tu, kiwango kwamba hatujafikia hiyo kiwango ya kudanganywa na kushikwa na mate kama chawa. Sisi ni waelevu sana. Huyu bwana amesema ame step aside. Hiyo ina maana kwamba yeye analipwa mshahara nusu kuanzia leo, alipwa mshahara nusu akiwa hapo kando. Baada ya muda ambaye si mrefu arudi tena aendelee kuwa Deputy Inspector General. Kwa hivyo hiyo yako ni ujinga kama huna habari. Na ukitaka kutumana kichwa yako tumana leo. Wacha hii mambo mengi ambayo unashinda ukiambia watu utaua watu. Tulisema kwamba Lagat ajiuzuru, si a step aside. Na hii is not about Luo community. Hiyo toeni kwa akili. It's about all Kenyans. Na ule ambaye anadhania ni kitu ambaye atawachia watu wa Homa Bay, hiyo atoe kwa akili yake, asimkondeshe bure. Kwa sababu tutadili naye mpaka last minute. Ya pili, tunataka amini. Kitu ya kwanza, ukufuru kuwa Muislamu kwa sababu wewe ni mnafiki. Muislamu astahili kuwa ni mtu wa kudanganya. Na unaelewa dalili za mtu mnafiki ni tatu: mdomo yake huongea uongo, akifanya hadi atimizi, na akikopa alipi. Wewe unaonekana mdomo yako huongea uongo, na hiyo kitu imekataliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama sisi Waislamu, toka kwa hiyo, usiendelee kutuaibisha ama toa hiyo jina amini, ukae ukiwa kafiri na huko, kwa sababu una ujinga mwingi. Ukitaka kutuma vijana wako, ninapitanga hii njia watume. Neno la pili, Murkomen, unastahili kuwa umejiuzuru kama jana, si leo. Huwa kama hata jana umejiuzuru, kwa sababu wewe ni profesa ambaye wewe na maji marefu hamna tofauti. Ni profesa, the law is very clear. The law, na hakuna kitu unajuanga. Mdomo ni mwingi kama kasuku, lakini kuambia umeongea nini hakuna. Hebu jiulize, tangu uingie ni watu wangapi wamekufa? Ni watu wangapi wameumia? Ni vitu za watu wangapi zimeibiwa? Na kazi yako ni kubayuka kila siku kama kameme. Utakuja kuwa mtu lini? Tumechoka na wewe. Kwa hivyo tafadhali, aidha ndugu yako akupeleke Sugoi mkakaange huko, ukimpigia hiyo kameme, la sivyo ofisi yetu hautakaa, kwa sababu ni yetu na hatukutaki. Nataka muelewe hivi. Katika katiba ya Kenya is very clear, ambaye anasema kwa article 1 sub article 2, sovereign power of the people of the country belongs to the people. Na sisi ndio people. Tunaweza kuexercise direct or indirect. Indirect ni kama vile ambaye tukiwa hapo starehe tunatuma Mwago aende akatuwakilishe parliament. Asipotuwakilisha tunaweza kujipeleka hapo na tujiwakilishe. Kwa hivyo upunguze ujinga, hatuelewani na wewe. Kwa hivyo kitu ya kwanza unastahili ukae kando. Polisi. Nyinyi polisi mmekuwa na akili kama panya. Nyinyi wote ni 120. Vijana wa Nairobi peke yake. Nairobi peke yake. Gen Z ni more than 2 million. Fikiria kama mtu mzima. Hiyo haitaki nuclear science, haitaki hata masomo, ni macho tu. Unaelewa watu wale wako Nairobi ni more than 6 million. Gen Z katika hiyo hesabu ni 2 million. Kwa hiyo toshana wazee. Wakisema watoke au 2 million na muita wa polisi wote 120, mnaweza nao. Na wakwambie kuja na hiyo bunduki yako kila mtu, mpaka hata huyu Lang'at kuja hata wewe na mpaka Kanja. Nyinyi mna akili aina gani? Hamwezi kuona hawa watu ni wengi kuliko nyinyi. Mna expect kama kila kitu huwa unaonyesha na vidole. Tuheshimiane, huwa tunaheshimiana kwa sababu ya sheria. Na kwa sababu naona kama mnataka kuchukua sheria mkononi, Tutadili na nyinyi accordingly. Tutadili na nyinyi ili muamini kesho tutavaa ndawea moja. Nyinyi wote. Ndio tuone who is who. Na siku hii, na si ya kwanza, tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka jana tuliingia hapa ndani. Mpaka wengine walikuwa wanajikonjolea parliament. Usidhanie kama ni mbali sana. Kesho, kesho tuko hapa na nyinyi. Mjue hivyo. Si mambo ambayo ya kufikiria. Na we, I as one of X, wale ambao wana support Gen Z 100%. Mimi na mobilize wazee wenzangu to make sure kwamba hawa wajinga wametoka. Hakuna kitu kingine. Mheshimiwa President, kama hujui Kizungu, nenda uulize. Rudi shukuru ukasome tena. Kwa sababu kitu ya kwanza, umesahau kwamba kila mkutano inakuanga na agenda. Our main agenda ni wewe utoke. Ya pili ni up time. Hata hii one term imekuwa mrefu sana. Wale wanakuhurumia kama kina Gachagua na wengine ndio wanakuambia one term. Sisi unavaa kwa up time kwa sababu akili yako haina capacity ya kuongoza hata matanga. Haina. Wacha nipeleke mahali napeleka. Hata ukitaka kujua kichwa, kwani hata hii kichwa nimekaa naye 60 years na haijawahi kunisaidia. Kwani sasa hata saa hii ikiwa hapo nasaidia na. Acha tuweke wazi. Haina capacity. Kwa sababu kama ingekuwa ni capacity, hao vijana wote ambao wamezunguka hapa hivi walikuwa hapo tangu saa 8. Mko night shift. Si mniambie, kwa sababu nikiongea mnaona mimi naongea mbaya. Ukweli niambieni, hawa vijana wako night shift. Kwa sababu naona watu between 40 years na 25 years. Na mlikuwa hapa tangu saa 8, nilikuwa nawaona hapa. Mnaenda kazi usiku? Na kama msemo wa Kikuyu unasemanga kwamba ikikoza, ikitetemea kiongozi, lazima itafikia nyasi. Saa 7 hamkunywa hapa lunch. Hebu jaribu, kaa jokes. Piga hiyo chakula ambayo amekula saa 7, uji na mandazi mbili. Piga picha utumie mamako, nione kama utafika saa 9 kabla hajakutumia fare. Baada ya ukuvia hapa aje kulipa kubeba maiti, si afadhali ukuje ukiwa hai. That's why ninakuanga mkali nikijaribu kuwasaidia. Ile kitu ambayo iliyoko, hiyo kwa unasikia ni tear gas ya last week. Na bado kesho. Bado kesho. Kwa sababu lazima tupambane mpaka last minute. Hawa watoto wote unaona hapa hivi walizaliwa kwa uchungu. Hakuna mmoja alizaliwa na mamake akicheka. Alikuwa na uchungu ndio wakapatikana. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ukweli tumepata haki yenu. Kwa hivyo tafadhali nikimalizia, ili tuweze kwenda kwa ile utaratibu wa spika, mimi nimesema kwamba kesho kwa wale ambao wako hapa hivi wote, muhakikishe ukweli mmetokea kwa wingi. Ambia jirani, ambia rafiki, toka na bibi yako, toka na mtoto wako, muhakikishe ukweli hawa wajinga wametoka. Mungu awabariki na awape hekima. Bunge power.
I want to inform Ochieng.
I will take
Take the information standing wherever you are. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
I want to inform Ochieng that we are very much aware who are the hooligans who are causing havoc on the street.
Yes, my
And we know very well the goons were paid by none other than Governor Sakaja, and they collaborated very well with Mosiria, who has been pretending to be working very well, overworking.
Yes, who was the ground man? It is his father, Gaucho.
Yes.
So, for the purpose of setting the record straight, I want you to know that we know the business that is being done in this city, and we know who are the goons, and we know who is paying the goons. So, what I want to say to Governor Sakaja, Sakaja, we really voted for you, believing in you, thinking that you are a great leader, a young leader, but now umeanza kuoga na mavi. Umeanza kuoga na mavi, na hakuna siku mtu ataoga na mavi ang'are. Kwa hivyo, nataka Sakaja ujue tumeshajua ni kazi gani unafanya hii Nairobi, and you and your goons, we know.
What you are doing, na sisi mahali tunakungoja ni kwa ndebe. Hata wewe umeamua ukuwe one term na kuhurumia, sababu mimi nilikuwa naamini wewe ni kijana mwenye ako na akili timamu, mwenye anaweza ongoza abadilishe hii Nairobi, lakini badala ulinde mali ya wananchi, unatuma wakora kuja kupora na unalipa watu kukuja kupora na kufanya uhalifu. So that is the information I wanted to give to Ochieng. And Mr. Speaker, because I would like to speak other issues, before I leave, let me put my statement also. I finish. So that I don't come here twice.
You are allowed.
So, I want to speak about justice for Ojwang. And I won't stop speaking about justice for Ojwang until justice is done. I want to say that the Deputy Inspector General has stepped aside. But that does not stop us from coming to the streets, because justice has not yet been done. We will not leave any stone unturned until the Deputy Inspector General is prosecuted in a court of law. Na siku tutaona tumeridhika ni siku tutampata Kamete ama industrial area akiwa amevaa kongoro, na tumtembelee akiwa anakulia kwa ile mororo. Kwa hivyo kesho ni kesho. Aluta continua, justice for Ojwang until tuone huyo jamaa amevaa kongoro.
Viva, viva, viva! Viva, viva, viva!
Aluta continua.
Haya, Kiberenge.